Timia, wacha uzae watoto, litatimia, wacha uinuliwe, kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango. Nabii Isaya anasema ya kwamba Bwana litatimia, maneno ya shetani tumekuja kukataa, hayatatimia tena. Maneno ya wachawi tumekuja kukataa, hayatatimia tena. Maneno ya majini hayatatimia tena. Tumekuja kukataa maneno ya laana, tumekuja kukataa, hayatatimia tena. Maneno ya premature death, premature death, maneno ya stagnation haitatimia tena. Maneno ya divorce haitatimia tena. Inaondolewa, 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 inaondolewa. Habari njema ndio hiyo. Nabii Isaya anasema ya kwamba neno la Bwana lilitimia, inatangaza mambo ya Mungu yatimie kwa nyumba yako, mambo ya Jehova yatimie. Kwa maneno si waganga na kusimia, si ya wachawi kutegemea, si ya huyo jirani, huyo jirani, huyo jirani aliyekukataa, aliyekuroga, aliyekufunga, unatangaza leo, leo, atashindwa, atashindwa, atashindwa. Huyo jirani aliyekulia, huyo jirani aliyekuroga, huyo jirani aliyekula, huyo jirani aliyekuonyesha ataondoka, sema Jesus. Washindwa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi waende hasara, waende hasara,
Amen. Amen.
waende hasara leo, siku tatu za hasara.
Yes. Amen.
Isaya akasema hatutalala kabisa, tutahubiri, tutahubiri kama vile Yesu alihubiri, kama sawa, tutawafungua watu kabisa kama vile Yesu alifungua watu, tutafukuza majini kwa jina la Yesu, tutafukuza uchawi kwa jina la Yesu, tutakimbiza waganga kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hapa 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 kwa jina la Yesu tuna kampeni kwa jina neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana litatimia. Mabati, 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 ikombolewe, ikombolewe. Sema yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Wachawi waende hasara leo, siku tatu za kwenda hasara.
Amen. Jina la Yesu.
Sikia, soma kabisa, tumalize.
Yes. Amen.
Tunasoma 14. 14, sikia, tunamalizia. Nataka kushikilia hapo ili litimie neno lililonenwa na nabii KEN JUNIOR. Litimie neno na ili litimie neno lililonenwa na Apostle Brian ni daktari. Injili tamu, injili tamu, injili tamu, injili tamu cha Yesu ili litimie, ili litimie neno iliyonenwa na nabii KEN JUNIOR.
Eh.
Ai, we siku tatu wakumbushe za wachawi kwenda hasara, masikini wakombolewe, watu wapone, watu wainuliwe.
Hallelujah.
Siku ngapi? KEN JUNIOR Prophet, maandiko yanasema 15, twende mbio mbio because of time, nataka kuombea watu hapa.
Amen. Yes. Uh-huh.
Okay. Nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya habari,
Ndio.
njia ya habari ng'ambo ya Yordani. Haleluya.
Amen.
Galilaya ya mataifa.
Ndio. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hapa ni Naftali,
Amen.
pale ni ng'ambo, hapo ni Zabuloni.
Ndio. Uh-huh.
Hapo ni Yordani na pale si ni Galilaya, hapa si ni Mabati, na hapa si ni Matayandege, na hapa si ni Mikindani, na hapa si ni Adidina, na hapa si ni Magongo.
Haleluya. Ndio. Ndio.
Jumatatu tunaingia Kwale, natangaza kwa jina la Yesu, hata kama ni ng'ambo tutafika, hata kama ni ng'ambo tutafika, hata kama ni ng'ambo tutashuka hapa, tutaingia na habari njema, tutaingia na ujumbe wa Bwana ya kwamba Mungu ameamua kuondoa aibu kwa ndoa za watu. Mungu ameamua kuondoa aibu kwa familia za watu. Mungu ameamua kuondoa aibu kwa biashara za watu. Watu hapa wamejana aibu, aibu zimekwisha, leo zitaondoka, shida zimekwisha, leo zitaondoka. Ikiwa ng'ambo hile neno la Bwana lilipenya likafika, maandiko inaniambia Galilaya na Naftali na Zabuloni, hapo ndipo Yesu Kristo alienda na ahubiri tuseme ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ukiwa Nairobi, Yesu anaweza. Ukiwa Nakuru, Yesu anaweza. Watu wa Eldoret, Yesu anaweza. Pale Uganda, Yesu anaweza. Tanzania, Yesu anaweza. Lungalunga, Yesu anaweza. Songo, Nene, Yesu anaweza. Shetani, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Waganga wakubali, waganga wakataa, tunatangaza Yesu anaweza. Wazee wa mtaho wakubali, wakataa, habari njema, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Aliweza Galilaya. Yesu.